Kenya.
Na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi amekanusha madai kwamba kuna mgawanyiko ndani ya chama cha ODM, akishikilia kuwa chama hicho kipo imara chini ya uongozi wa kinara wao Raila Odinga. Kumekuwa na ripoti kwamba makundi mawili yameibuka ndani ya chama cha ODM, kundi moja likiegemea upande wa naibu wa chama hicho Wycliffe Oparanya na jingine likimshabikia Hassan Ali Joho ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa ODM. Mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To na taarifa zaidi.
Akizungumza bungeni Jumatatu asubuhi, kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi alikanusha vikali madai kwamba kuna mgawanyiko ndani ya chama cha ODM, akisema chama hicho cha upinzani kiko imara licha mawimbi ya harakati za kiongozi wake Raila Odinga za kusaka kazi kule Addis Ababa.
There are no camps and there are no factions in ODM. ODM remains one indivisible movement under the able leadership and guidance of His Excellency Raila Amolo Odinga.
Wandayi akiongeza kwamba madai hayo ni uvumi wanaotaka kuibomoa nyumba ya ODM. Wandayi aidha akishikilia kwamba yeye pia atakuwa debeni ikiwa mwanya wa kumrithi Odinga utajitokeza.
In fact, even myself, when that time comes, who knows? I may present my name, yes, for that position. As you all know, I have understudied Baba Raila Amolo Odinga for a very, very long time. Since when I was, in fact, 20 years old. Now I am 51 years old. That's indeed a long time. So nothing stops me from also presenting my name for such a position, if it were to fall vacant.
Katika ziara yake eneo la Wajir wiki iliyopita, Odinga aliwaidhinisha Joho na Oparanya kuchukua usukani wa chama endapo atafua dafu katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC.
Watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa. Ati oh, kuna mvurutano, ODM karibu kusambaratika, ati Oparanya anataka, Joho anataka, nini? Hiyo sio kitu.
Duru zinaashiria kwamba baadhi ya viongozi wakongwe wamejihami nyuma ya Oparanya, huku viongozi machachari wa Kiganda na naibu kiongozi wa ODM Hassan Joho. Kule Nyanza, ubabe wa nani anatosha mboga kati ya Wandayi na mbunge maalum John Mbadi pia umeonekana kuleta mgawanyiko, mkewe Raila Ida Odinga akionekana kumpigia debe Mbadi, huku Oginga Odinga akisalia na Wandayi. Haya yanajiri huku Azimio ikitangaza kwamba aliyekuwa seneta wa Busia Amos Wako, mbunge wa zamani Judith Pareno na mtaalamu wa mitambo Julius Njiraine watakuwa wanakagua matokeo ya urais wa mwaka 2022, Kenya Kwanza ikitarajiwa kutangaza kikosi chake hivi karibuni. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko itakuwa afueni kwa wakazi wa maeneo kame na